Means All Times Outreach and Training Church. Church. Church.
Lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuweko katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, akajifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa, Eliya?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kukaja upepo. Upepo ule ukapasua miamba, sio upepo wa kawaida. Ina maana kama nguzo za umeme kama hizi zinaanguka chini. Miti kama hii iliyoshika chini miaka mingi inaanguka chini. Ikapasua miamba. Yule bwana akaangalia yale mapito na yale ambayo anayaona kwa macho, akasema hakika hapa Mungu anataka kusema na mimi. Biblia inasema hakuona sauti ya Mungu ikisema naye. Kisha baada ya hapo likatokea tetemeko, tetemeko la ardhi likatikisa, akasema hapa labda Mungu yuko anataka kusema naye. Biblia inasema hata katika tetemeko hilo Mungu hakusema kitu. Baada ya hapo kukatokea moto. Mwambie jirani moto. Hivi kweli umuone moto unashuka kutoka mbinguni hapa, moto huu. Kwa hiyo kila mtu angeweza kuzania kwamba hapa lazima Mungu yuko anataka kuongea. Biblia inasema hata katika hayo Mungu hakufanya nini? Lakini ukisoma ule mstari wa 13 unaona vitu vya ajabu kuanzia huo mstari wa 12 kwamba na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwako katika moto ule. Na baada ya moto sauti ya nini? Ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Mungu alipita. Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11, Mungu anapita, lakini mambo ambayo yanatendeka na kuonekana yaliyokuwa mazito na ya kushangaza, Biblia inasema Mungu hakuwamo humo. Alafu baadaye Mungu akaja kusema naye kwa sauti ya upole, ya utulivu ndogo. Roho Mtakatifu anapoanza kuongea na mtu, Mungu akiongea na mtu, Roho Mtakatifu kama anakutuma jambo, Roho Mtakatifu kama anataka kukuelekeza jambo, Roho Mtakatifu kama anataka kukufundisha jambo, sauti yake ni ya utulivu. Ukiona Mungu anayekujia wewe mpaka mafua yanatoka kwanza, unajikojolea kwanza, alafu ndo anaanza kuzungumza na wewe hapo uko chini kwenye mavumbi. Wapo tumewaona, huyo sio Roho Mtakatifu. Roho anayekuja kwa kasi, kwa kimbunga, mimi Mungu nimesema, haina lazima. Sema kwa jirani, haina lazima, ni ya hiari. Ukiona huyo Mungu anakulazimisha jambo, sio Mungu. Ukiona huyo Mungu anaingilia uhuru wako, hivi leo tuna uhuru mpaka wa kuokoka. Uchague uokoke au uache, Mungu ametupa uhuru. Ukiona Mungu anaingilia uhuru wako, sio Mungu. Tumewahi kuwa na Mungu wa jinsi hiyo, akaingilia uhuru, anakulazimisha kufanya jambo ambalo kwa kweli hauko tayari kulifanya. Tunatambua wazi popote utakapokwenda, iwe ishara madhubuti kwamba Mungu halazimishi watu. Mungu anakwambia jambo kwa upole, kwa utulivu, Unaweza ukalishika au ukaliacha. Mungu halazimishi jambo. Mamlaka yake ni katika roho. Vile ambavyo roho yako ilivyo na unyenyekevu, ndipo ukisikia sauti ya Mungu inakukeep busy kwa sababu ya roho yako ilivyo na unyenyekevu. Lakini ukiona sauti ya Mungu inaingilia hata mwili wako unatikiswa, sio Mungu. Katika kutembea na Mungu, uwe una uhakika na sauti zitakazokuwa zinakujia, kwamba ikiwa ni sauti inayoondoa uhuru wako na kukulazimisha kwamba ni lazima ufanye jambo hilo, ikatae. Sauti inayokuambia usipofanya hivi unakufa, usipofanya hivi sitakubariki, usipofanya hivi mimi Mungu nitakufanyia 1 2 3 mabaya. Sauti inayoahidi mabaya sio sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu inakuja kwa mambo mawili makubwa. Moja, kukuponya na kukutahadharisha. Mbili, kukuonya au kukufariji. Kwa hiyo kama umekosea, itakuja mbele yako mauti na uzima. Ndiye Mungu. Mungu ameweka uchague. Usije ukasahau ukaniona niko na ubiri hapa. Na ubiri huyo atamaliza atashuka. Niko nasema na wewe kwa sababu nyakati hizi sauti ni nyingi. Sauti ni nyingi. Utasikia sauti za kila aina ndani ya moyo wako. Zote zitakutaka wewe kuchukua hatua kama vile ni Mungu anakuagiza. Lakini jambo moja la msingi na la muhimu, jua kwamba Mungu amesema ameweka mbele yangu uchaguzi wa kuchagua. Kwa sauti ambayo itakunyima uhuru, itakulazimisha kuchukua hatua hata kama hutaki, sio sauti ya Mungu. Mimi nimesema nenda kahubiri. Mungu, hivi ni Mungu kweli hapa? Mimi nimesema nenda kahubiri. Si ni Mungu. Mimi nimesema sasa saa 7 kichwa kitakuuma ili ujue mimi ni Mungu. Na saa 7 kweli kichwa kikakuuma, nikimbilie nikuombee, hilo pepo likuachie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana adhabu za jinsi hiyo. Mungu hana adhabu za jinsi hiyo. Au anasimama mtu anakuambia ili ujue mimi nina Mungu, ukitoka hapa unaenda kukatika miguu. Alafu unatoka hapa kweli bajaji na kupitia unakatika miguu. Usije ukamsujudia au kumwamini kwamba alikuwa na Mungu. Mungu hanaga adhabu za jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupa uchaguzi. Usipotenda hivi mwanangu utapata hiki, lakini ukitenda hivi utapona. Alafu mtu anasema sitendi, alafu anapata yale madhara. Lakini Mungu ambaye anakufunga hamna hata uhuru wa kutubu. Anakwambia tu hivyo ulivyo lazima utayaona kesho asubuhi. Hata ambao nataka tutafsiri katika kitabu hiki cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 17. Ni kwa sababu ya muda sitaenda kwenye mithali. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umeshafika zamani, si ndio jamani? Sasa nisubiri na mimi nifike hapo. Tusome mstari wa 17 Yakobo 3. 1 2 3. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikia maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki, na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Hii sifa ya hekima ni sifa ya sauti ya Mungu. Ukisikia hekima itokayo juu, usifikiri ni mvua inayonyesha. Ukisikia hekima itokayo juu, usifikiri ni kiblanketi fulani.
Hekima itokayo juu anamaanisha sauti ya Mungu, ndiyo hekima itokayo juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu Bwana amebeba hekima ya Mungu, hiyo inaitwa ni hekima itokayo juu. Na hekima inakuja kudhihirika hapa kwamba hii ni hekima ya Mungu. Maneno haya atakayoyaongea huyo bwana au huyo mtu yatalenga kitu gani? Moja, yatakuwa masafi. Ukiona anatamka matamshi ya matusi, kwa tafsiri kwamba Roho wake Mtakatifu amekasirishwa, kataa, hiyo sio sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ambayo si safi, ambayo ndani yake ina matamshi ya matusi. Narudia, sauti ambayo ina matusi ndani yake, kwa tafsiri huyo roho amekasirika, ikatae, si sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katika Yakobo tunafundishwa kwamba kwanza kabisa sauti ya Mungu ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Haina dhambi, haina uovu ndani yake. Mbili, tena ni ya amani, inakutaka amani, haikushurutishi, haikulazimishi, inakupa uhuru, ndo amani yenyewe, kwamba ndugu yangu fanya 1 2 3. Lakini sauti ambayo inaondoa amani moyoni mwako na mapigo ya moyo yanaenda kasi, baada ya hapo jasho linaanza kufumuka, hapo hapo unaanza kuona na nguvu sasa kwenye miguu zinaisha, huyo sio Mungu. Kimbilia kwenye maombi. Mimi Mungu nimesema, alafu bado umekaa tu hapa, tayari unasikia masikio yanaanza kuuma, masikio yanaanza kuuma, macho hayaoni mbali. Kataa, hilo ni pepo. Kwa nini ni pepo? Kwa sababu Biblia inasema sauti ya amani kwanza tena ni ya amani. Unanielewa vizuri? Hiyo hekima itokayo juu ni sauti ya Mungu aliyokuwa anaifundisha hapa Yakobo. Huyo mzee ana hekima. Utajuaje huyu mzee ana hekima? Hata tamka matusi. Unanisikia? Amebeba maneno ya amani. Umenisikia? Unajua hii ni hekima ya mbinguni. Hekima ya duniani ina uongo ndani yake. Unajua hii si hekima ya mbinguni. Ina matusi ndani yake, inashurutisha, inalazimisha. Unajua hii sio sauti ya Mungu. Pia anasema ya upole. Sema ya upole. Haiji kama kimbunga, kama vile ni jenereta iliyowashwa. Bana. Tena wakati mwingine unaweza usisikie kama uko na kazi nyingi, kama uko na mambo mengi, unaweza hata usijue kama ni sauti ya Mungu. Kwa sababu ni ya upole, inatokea ndani ya moyo kwa udogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upole sana, haikulazimishi. Na ukishaona jambo hilo, tambua kwamba kama sauti ni ya upole, nitakueleza chini huko, ni ya upole lakini haisusi. Sema haisusi. Pamoja na kwamba ni ndogo na ya upole, inarudia rudia, inarudia rudia, inakwambia asubuhi, inakwambia mchana, inakwambia. Ni ndogo ya upole lakini haisemi mara moja. Tutaangalia huko chini. Tayari kusikia maneno ya watu. Yaani maana yake hii sauti itokayo juu inataka ikusikilize na wewe maamuzi yako. Sawa? Iko tayari kusikiliza maneno ya nani? Ya watu. Katika Yakobo iko tayari kusikia maneno ya watu. Mungu yuko tayari kusikia. Ndio anasema njoo tuhojiane, elezeni mambo yenu, mpewe haki yenu. Na yeye Mungu kuna wakati anakaa anasikiliza, huyu mwanangu anasema nimpe nini? Anasema anataka nini? Na kama kweli Mungu angekuwa hakai kutusikiliza, tusingekuwa hapa. Unanielewa? Ukitenda dhambi kufa. Maana ukirudi, baba nimekuwa mimi sisikilizi maneno ya watu, tusingekuwa hapa. Maana tulitenda dhambi wote hapa.
Lakini bado akatufuata kwenye dhambi zetu, akasema na sisi. Unanielewa pendwa? Aha, zingatia hiyo. Lakini pia imejaa rehema. Imejaa nini? Inasamehe, inaachilia, inakusikiliza ndugu yangu. Haileti hukumu. Kwa sasa sauti ya Mungu haileti hukumu, sauti ya Mungu inaleta rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama sauti inakwambia msamehe yule, unajua ni ya rehema, hii ni ya Mungu. Maana inataka nimrehemu yule, nimsamehe. Rehema ni samaha, ni msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sauti inakwambia nenda kamwambie yule Bwana nimemsamehe. Hii unajua hii sauti ni ya rehema, ni ya Mungu. Sauti ikwambia mpige huyo mwanamke. Mwanamke ni sawa na mtoto, weka fimbo zamana. Mtoto na mwanamke sawa tu. Unajua hii sauti ambayo haina rehema, haiachilii msamaha, sio ya nani wapendwa? Sio ya Mungu. Ya Mungu hata kama mwanamke huyo amekosea, yenyewe italenga rehema, hailengi kisasi. Kwa Mungu akwambia ana hukumu kwa kisasi, anakupa wewe kufanya kisasi, kwamba mtwange makofi mawili atajua kosa lake. Jua hii sauti sio ya nani? Maana haina rehema ndani. Ni jambo tu la wewe kuzingatia, hata kama hujui mistari mingi, sema tu Yakobo 3:17, humo utapata sauti ya Mungu. Yakobo 3:17, usihangaike na mengi, wewe tembea tu Yakobo 3:17. Yakobo 3:17 ukiisoma ina vipengele vya hekima itokayo juu ambayo ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sasa, imejaa rehema na matunda mema, yaani yale utakayoyafanya ni mema. So ina ile sauti unapoitii inaleta vurugu. Sauti ile ukiitii inaleta magonjwa. Sauti ile ukiitii inaleta njaa. Inazaa matunda mema. Kwa watu wanauona wema. Ukishaisikiliza ile sauti, watu wanaona wema, watu hawaoni ubaya. Ukiona sauti unapoitii, watu wanaona ubaya. Ukiitii, watu wanaona ubaya. Maana kila ukiitii inaleta madhara kwa watu. Hiyo sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ina matunda mema, yani haileti madhara. Bwana Yesu asifiwe. Haina fitina. Haina nini wapendwa? Haina nini wapendwa? Mimi Mungu usione hivi, namchukia sana Enrique. Mimi Mungu, lakini usimwambie. Hivi unanisikia vizuri? Haina nini? Haina fitina. Haina fitina. Fitina ni maneno ya uchongezi kugombanisha watu, ndo fitina. Kazi yake ni kwenda mahali ambapo hapakustahili kwenda. Fitina inaenda kwako kwa jambo ambalo ni la yule, kukutenganisha naye. Kwa akija mtu anayezaniwa kuwa ameipata sauti ya Mungu, ameisikia sauti ya Mungu, sijui ameiona sauti ya Mungu, akakuletea maneno ya fitina, kataa, hajatumwa na Mungu. Mungu amekataa kabisa kwamba hawezi kumtuma mtu mambo ya fitina. Haina fitina sauti ya Mungu. Mungu ameniambia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimsalimie tena, jiweke mbali naye. Hii sauti ya fitina sio ya Mungu. Mungu ameniambia fulani ndio anayekuangia, ndio maana upati hela. Hii sauti ya fitina unajua kabisa sio ya Mungu. Kwa nini sio ya Mungu? Imebeba fitina, na sauti ya Mungu haibebi fitina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiona unawangiwa atakwambia okoka, atakwambia nini?
Akupe ulinzi usiwangiwe tena. Hakufitinishi. Hakufitinishi. Mara atakufitinisha na wangapi? Maana kama huna ulinzi leo utalogwa na huyu, kesho utalogwa na huyu. Tena Mungu anakuja tena na yule ndo amekuloga, yule ndo amekuloga. Mbona utagombana na dunia nzima? Maana hadi leo tunavyoongea, theluthi mbili ya dunia ni wachawi. Wamekuwa wengi kiasi ni theluthi mbili ya dunia ni wachawi. Utagombana na wangapi unadhani? Bwana Yesu asifiwe. Maanake 1 ya 6 ya dunia ni wachawi. Sasa yenyewe sauti ya Mungu itakwambia, mwanangu nalogwa. Ili usilogwe, niamini, acha dhambi, geuka, nikupe nguvu zangu, nikupe ulinzi wangu. Lakini hiyo sauti inakwambia ni fulani, tena usimsalimie, na pale nyumbani kwake usiende, simu yake hiyo achana nayo kuipokea, pita kule mbali kabisa. Hii sauti unajua si ya Mungu. Na hapa nafundisha, mwenye masikio asikie. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye masikio asikie. Hiyo ni namba 1. Hii ni namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, haina mawaa. Sauti ya Mungu, jilinde sana, haina mawaa. Mawaa, mawaa, mashaka maana yake. Haiteteleki maana yake. Au unaweza ukaandika kwenye mabano haibadiliki. Haibadiliki. Haina mawaa, haiteteleki, haina mashaka, haibadiliki. Ni lugha moja. Mungu anakwambia, mwanangu, nenda kaseme na Rais Samia, kamwambie maovu yake anayoyafanya katika nchi. Alafu unajiandaa, unatoka, unafika ndani ya gari, unasikia taarifa ya habari. Jeshi la polisi limetangaza mtu yeyote atakayemwendea Samia kwa maneno maneno kwamba ametumwa na Mungu atakatiliwa mbali kichwa chake. Taarifa kamili. Afu Mungu anakuambia du, rudi. Kwa kuwa polisi wenyewe wamesha haina mawaa, maana yake haibadiliki badiliki. Sauti ya Mungu haiteteleki. Ukiona inateteleka baada ya kusikia taarifa fulani, sauti hiyo inaanza kuteteleka. Mungu anaanza kukuambia mengine ambayo mwanzo hakukuambia. Anaanza kutikisika na kutetemeka na kutafuta tafuta amani. Tambua hakuwa Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema na wewe hadanganyi. Mungu akisema na wewe ni kweli tupu. Mungu akisema na wewe hateteleshwi na sauti zingine. Akikwambia nenda, nenda. Ukitoka nje mvua imetanda, radi paa zinamieka. Alafu unaona gari moja linapita na daladala, radi inapiga paa, vioo vyote vya mbele vinapasuka pwa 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 pwa. Alafu Mungu anaangalia ile hali. Mungu ndani yako anakuambia rudi ndani, du, kwenye hii mvua subiri kwanza iishe. Mnanisikia vizuri? Unajua kama amenituma na sasa ananikataza kuenda tena, amebadilika badilika, anateteleka. Mungu ana mashaka mashaka, mawa mawa, huyu sio nani? Sio Mungu. Nakumbuka siku moja tulikuwa hapa muda mrefu, miaka kama 4 5 imepita, kama hapa tunafanya mkesha siku, si ilikuwa mkesha ule nini. Sasa tunakula ugali, siku ilikuwa ugali tunakula. Akaja mtu mmoja mfupi mfupi, mtoto kama mdogo, mwisho kakaenda kukaa kwa nabii wetu. Tulikuwa tuna nabii ametokea Tanga, kakakaa naye yule nabii, akaanza kufumua chakula chake, lakini kakataa kali. Watoto mbona kana ujasiri sana? Mara kanaanza kutabiri tabiri. Sasa tukaona kawaida, tukipata utata tunakimbia kwa nabii, tunamuuliza Mungu. Tunasema tumuulizeni Mungu, huyu mtoto ni salama? Haya, tumuulizeni. Twende ofisini, twende. Tukamchukua yule nabii, Na kijana anaitwa Ameki na mimi tukaingia ofisini. Sasa tunaomba, Baba, katika jina la Yesu, hebu tuambie Mungu, katoto vipi? Ni wewe umekaleta kana mashaka au kamekuja na nguvu za kuzimu? Akasema Mungu sasa hapo akaanza kuongea kupitia yule nabii. Yaani mimi Mungu nimemleta malaika wangu, afu hamumtambui tu, eh? Hata wewe Tito haujamtambua malaika wangu kabisa, eh? Kwa nini lakini? Kumbe ni malaika. Basi. Katika jina la Yesu wala Mungu tulia, tuishaelewa. Haya, kutoka. Tukakaa hapo tunaendelea kula, basi tukaona kama malaika ka Mungu. Bwana kale kama malaika kakaanza kufanya manyanga kama kanataka kupigana. Kama malaika kananyang'anya chakula cha huyu, kanaenda kanyang'anya na cha huyu. Kama malaika kana hata utulivu. Yule nabii tena akatuita. Njoni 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 huko ofisini tena. Tukaenda. Mimi na yule kijana anaitwa Lameki tukakaa tena ofisini. Ni pepo, ni pepo. Yaani nyie mnata pepo kabisa. Hata chakula cha nabii wangu pepo. Mnaona tu. Mungu, wewe tuambie ni malaika. Mungu ana mawaa. Akaanza kutetemeka. Mungu mtumishi wa Mungu mikono inajaa majasho. Sijui kama niwekea nini mimi. Sijui kama niwekea nini. Anaogopa kufa. Sasa tukaelewa. Lakini tukatulia, ikawa ni yetu kwamba hapa tayari tuko kwenye choo cha kike na sisi ni wanaume, inabidi sasa tuhame choo. Tukatoka tukatulia. Watu wanaendelea kula hivi na hivi. Nikakwambia kale katoto, wewe hebu inuka tuondoke. Wasema wewe kata kuzuru, kaambia mimi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakachukua kale katoto, nimeshuka nako mpaka bondeni pale. Sasa niko pale bondeni, kakanichenjia kale katoto. Kakaniambia, yaani watu wanadambana. Yaani wanadamu wanajua kila mtu ni mwanadamu, eh? Oya, usinishikilie shikilie basi. Au unasemaje? Nikasema mtoto hayasemagi oya. Huyu mtu mzima. Akasimama katikati ya barabara akaanza kukojoa. Amaliza kukojoa anasema, sasa utaona hapa mambo ya maajabu. Likatokea pikipiki huku juu. Ikafika ikafunga breki pale akalipo. Kakapanda bila kuongea na yule wa pikipiki. Pikipiki ikaondoka. Afu akaniangalia kananifanyia. Nikasema, pikipiki hii imetoka wapi? Wamewasilianaje? Hana simu huyu mtoto. Mtoto ananiambia maneno ya kikubwa. Mtoto hapana. Lakini kitu ninachokufundisha wewe ni nini? Nikarudi. Watu wote wananishangaa. Ameweza kumpeleka. Mungu wangu hajazulika. Mtu ambaye atakuja kwako au sauti ambayo itakuja kwako ina mashaka, ina wasiwasi, sauti yenye mawaa, haina ukamilifu, sauti inayobadilika badilika, inateteleka, sio sauti ya Mungu. Kataa. Hata kama ni nabii, ana mashaka na unabii wake. Leo anakuletea huu, kesho anakuletea huu, unapinzana na ule wa jana. Kataa. Hiyo sio sauti ya Mungu. Mnanielewa? Mnanielewa? Siku moja mtumishi wa Mungu anasema, Mungu amesema tusipokee pokee hela za watu tunapokuwa tunahubiri Injili. Unashangaa mtu anahubiri Injili, alafu eti mtu anamtumia hela eti anapokea. Hela niko nayo. Ananiambia, Mzee Michael Aliuli amenitumia 100,000 hii hapa. Naambia, aise, amekutumia ya nini? Amesema ubarikiwe chombo cha Mungu. Sasa wewe ulisema tu tunazirudisha, hebu mrudishie. We, nina mahitaji. Mungu ameniambia kabisa asubuhi. Mungu ameniambia kuna hela itatumwa. Huyu Mungu anageuka geuka, akiwa kwako ni Mungu, kwa wengine warudishe. Huyu Mungu sio. Na hapa anafundisha kanisa weledi, uelevu. Uwe na uelevu. Sauti hizo zitakujia.
Hakuna mtu ambaye ni mwana wa Mungu, kwa hiyo masikio yake yametakaswa, hayawezi kusikiliza pepo. Haipo. Pepo atasema na wewe na Mungu atasema na wewe. Wewe ndio wa kuchagua sauti gani ya Mungu. Kama unafikiri mimi nikiokoka sana pepo atakuwa ananiogopa kunisemesha, wewe utafika viwango utamwacha Mungu. Pepo atasema, shetani atasema na Mungu atasema, ila wewe uliyefundishika na kujua viashiria vya sauti ya Roho Mtakatifu utajua. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 14. Nenda kwanza Waebrania. Waebrania 4:12, ambapo inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Tena la choma hata kugawanya nafsi na roho, sijui na mafuta yaliyomo ndani yake na nini, utasoma hapo nyumbani. Haya maneno ambayo ameandika katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 ndiyo sauti ya Mungu, ndiyo neno la Mungu, neno litokalo kwa Mungu li hai. Sema li hai. So mara lishakufa, linakuja lingine. Ukitembea tena kidogo, lile neno halipo tena, linakuja lingine. Kataa. Neno la Mungu lililokutoa nyumbani ndilo hata utakapokwenda litaendelea. Wana wa Israeli walipewa neno na Mungu. Musa akaambiwa, kawachukue Misri wanangu, kawavushe, kawalete Kanaani. Ameenda Misri, neno la Mungu halikubadilika. Mashaka yanatokea, vitu mambo ya ajabu yanatokea. Biblia inasema ishara 10 zilitokea za ajabu katika nchi ya Misri. Lakini hata hivyo Mungu hakubadilisha neno lake. Kama alivyomwambia Musa, nenda kawatoe watoto wangu. Alipofika pale, Farao anakataa, mapigo ya Mungu yanashuka, sijui nchi nzima chawa, sijui nchi nzima giza, nchi nzima hivi. Bado Mungu aliendelea kuwa na neno lile lile la kwamba lazima wanangu watoke hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunasema neno la Mungu li hai. Farao anapinga neno la Mungu bado. Na walipotoka pale, wametembea, wametembea, wamefika njiani. Sema wamefika njiani. Wakakutana na bahari. Walipokutana na bahari, watu wana mashaka, itakuwaje sasa? Tutapita wapi sasa? Bado neno la Mungu halikubadilika. Neno la Mungu alikusema basi waache hapa hapa maana hakuna njia. Liliendelea kusema lazima wafike Misri. Pasua bahari kwa fimbo yako ulioshika mkononi. Akapiga bahari Musa, bahari ikapasuka, wakapita. Bado ameenda mbele, kuna vikwazo vingine vingi, njaa ikatokea, kiu ya maji ikatokea. Bado neno la Mungu la kuwafikisha Misri halikubadilika, la kuwafikisha Kanaani bado aliwafikisha. Tunasema Mungu ambaye habadiliki badiliki, neno lake liko vile vile tangu alivyokuambia ndivyo anavyolitimiza. Tunasema hili ni neno la nani? La Mungu. Lakini kama ni neno la shetani, ukipatwa tu na homa linabadilika. Kwambia ile hela niliyokuwa nimekwambia upeleke zaka kanisani ndio itumie kumpimisha mke wako kule hospitali. Mimi Mungu nimeona afya yake, hiyo hela peleka hospitali. Aha, unatambua hii sauti sio ya nani? Sio ya. Kuna mtumishi wa Mungu alikuja pale nyumbani akaniambia Mungu amemwambia mimi nina hela kidogo tu, kwa hiyo utumishi wangu ndo fungu la 10, ndo zaka. Niwaachie wenye hela nyingi nyingi ndo watoe zaka. Mimi zaka yangu ni utumishi ninaofanya. Nikuulize swali wewe, ni sahihi?
Hapana.
Ni sahihi?
Hapana.
Kwa nini sio sahihi wakati mimi ni kuhani? Tupe chini, malaika watakudaka. Si neno la Mungu? Kwa hiyo usiwe na ujinga wa kusema mbona amesema maneno ambayo yako kwenye Biblia, kwa hiyo tuliambiwa atatoa katika yaliyo ya Yesu, kwa hiyo huyo ni Mungu. Sio kila anayekuja kunena na maneno ya Biblia ni Mungu. Nitakufundisha neno kutoa katika yaliyo yangu, sio kutoa katika maandiko au katika maneno tu ya Biblia. Hata shetani anaitumia hii Biblia. Kutoa yaliyo yake, maana yake kutoa katika nia. Sema nia ya Kristo. Yeye atakapokuja, maneno atakayokuambia ni yale yale ya nia ya Kristo. Nia ya Kristo ilikuwa ni kukomboa ulimwengu.
Nia ya Kristo ilikuwa ni watu wawe na amani, wawe wazima, wawe na ushindi, waponywe. Kama atachukua maneno ya uponyaji, maneno ya watu kutoka dhambini, maneno hayo tunasema huyu ni Mungu. Lakini kama atanena maneno ya kuua, hata kama atanukuu kwenye Biblia, tunakataa. Hiyo sio nia ya Yesu, kwa hiyo sio Roho Mtakatifu. Kwa kutoa katika yaliyo yangu sio kutoa katika Biblia. Na mwenye akili hapo anielewe mimi vizuri, avuke hapo. Atatoa katika yaliyo yangu, atataka katika nia. Kila kitakachosema na wewe, angalia nia yake. Sema angalia nia yake. Oh, mimi Mungu nataka wewe mzee Soteli nikuvike suti za maana mpaka mzee Simba aseme du. E Bwana, hizo suti kweli. Unajua hii sio nia ya nani? Ya Kristo. Imeandikwa, mimi Mungu nitawafika watumishi wangu, nitawanywesha unono wa nchi. Sawa, imeandikwa, lakini nia hiyo ya kumkosha mzee Simba sio nia ya Mungu, maana hii sio sauti ya nani? Usiangalie maandiko, angalia nia. Sawa? Hata kama atakuja na andiko, nia yake ni nini? Mungu anakwambia mnunulie mke wako soda, mpelekee ili ajue mimi Mungu namlisha. Nia hiyo ni ya Mungu. Nia hiyo ni ya Mungu. Ni ya nani? Ni ya nani? Mungu alingishi. Ikikwambia mnunulie mke wako soda maana ana kiu ya soda, tunasema ha, ana nia njema, nia ya Kristo, nia ya upendo. Tunasema ha, hii ni sauti ya Mungu. Lakini kwa hiyo akisema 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 akisema, wewe usiwe na mashaka. Angalia nia ya hii sauti ni nini? Nia ya hii sauti, nikiitekeleza hii sauti inaenda kutokeza nini? Inaenda kutokeza nini? Ukifika pale madhabahuni, mseme mpaka aelewe kwamba ni mwenye dhambi. Umenielewa? Hiyo ni sauti ya nani? Kwa hiyo nikifika hapa, wewe, ni kweli dhambi ipo, ni kweli inaonekana, lakini nia ya Mungu ni kuponya, sio kuzalilisha. Ujizalilishe mwenyewe kwa dhambi zako, zikuchome mpaka uone huwezi kuniangalia. Lakini kama mimi tapanda kwa nia kwamba leo mpaka aipate pate fulani, tunajua hii nia iliyonipa hili somo sio nia ya Mungu. Kwa hiyo waandaaji wa masomo, tambua kwamba somo kipindi unapewa, kuna roho inakwambia hili Mama Soteli ataisoma namba hili. Jua kabisa wazi, nafsi yangu iko inaongea na mimi, huyu sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakupi somo ili Mama Soteli aisome namba. Anakupa somo ili apone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu anaweza kukwambia kahubiri upendo. Unashangaa unahubiri upendo, kumbe kuna watu wamegombana, kuna watu wanachukia, hata hujui. Kwani Roho Mtakatifu anajua watu wake walivyo. Lakini Roho Mtakatifu anakupa somo ambalo linaendana na mtu kwamba ukamkomoe. Mungu hakomoi. Unajua hii sauti imesema nami, siwezi kuizuia isiseme na mimi. Hata Yesu hakuzuia kusema na shetani, alisema naye. Huwezi kuzuia sauti ya shetani, lakini unaweza kuikataa, unaweza kuipinga. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kumkaribia Mungu ni katika neno lake. Kumkaribia Mungu ni katika mifungo. Kumkaribia Mungu ni katika mikesha. Tayari Mungu wako humo ndani anaanza kukuandikia tena. Lakini yale unayoandika unajikuta tu ni mkono unaenda. Mimi Mungu. Lakini sio kwa Kiswahili. Lova shanda baba. Kove. Ya. Ti unanitumia. Ikishaona ile conversation ya. Mimi sasa namtumia Masoteli. Chui. Masoteli hiyo lugha. Anasema hapo Mungu amesema nenda kanunue. Tena ukinunua ununue mbili, moja iwe chombo cha baba. Sasa tunakuja. Mungu ni wa machozi. Sema Mungu ni wa machozi. Sema Mungu ni wa machozi. Sema Mungu ni wa machozi. Nia yangu ikiwa ni kukufanikisha, unajua huyu ana roho ya kuniinua. Roho ya mtu kama ni roho mchafu aliyemvaa au ni roho msafi, anadhihirika kwa njia ya nia.
Amepanga kufanya nini huyu Bwana? Amekusudia kufanya nini huyu Bwana? Yale makusudi ya mtu yanayotoka ndani ya nia yake ndiyo yanayoonyesha aina ya roho aliyoibeba. Huyu bwana kila siku makusudi yake ni kwenda kuhubiri, ni kuimba, ni kuomba. Aha, amebeba roho ya maombi. Amebeba roho ya maombi. Huyu bwana nia yake ni kuzini. Huyu amebeba roho ya kikahaba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kahaba, una roho ya kikahaba. Sasa mimi una pepo kahaba. Ana pepo kahaba, umejuaje? Angalia nia ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nia ukweli inatimia. Sauti ya Mungu inatimia. Kumbukumbu la Torati 18:22. Anasema Mungu hayatimii. Anasema mengine hayatimii. Anasema mengine hayatimii. Jua huyu nabii au huyu mtumishi wa Mungu au hii sauti bado ina mashaka, inajaribiwa, au ni mchanga wa mtu wa kiroho, au kuto, au vita, au shetani kabisa anamtumia. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingekaa muda gani mrefu inatimia. Angalia maneno aliyosema Yesu miaka mingi. Sasa leo tuna mwaka wa 2025 tangu Yesu anakuja ulimwenguni. Na alikaa miaka 33 tu. Maana yake ni miaka mingi sana. Lakini yale maneno aliyoyasema, kutakuwa na njaa, kutakuwa na vita, matetemeko ya nchi mahali mahali, mkiona hayo hayajatokea, hayaonekani. Aha, maneno ya Mungu lazima yatimize kusudi la Mungu. Utajuaje hili neno la Mungu linatimia? Neno likikwambia fulani ana 1 2 3, ndio limekwambia ni Mungu amesema na wewe, ujue lile jambo utalikuta lipo. Na hawezi Mungu kukwambia hivi, mimi Mungu nimeliona, mimi Mungu. Kwa hiyo wewe hata kama hujaliona, mimi Mungu nimeliona, analo, wewe ng'ang'ania tu analo. Hapana, atalifunua. Na kama alifunui, sio nani? Sio Mungu. Sababu Biblia inasema hata yaliyo sirini yatafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu ukimpa ujumbe akaukataa, usimng'ang'anie. Biblia inasema hivi, hata mtu akinena maneno ya uongo akaficha uhalisia, baada ya muda yale mambo yatafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mpaka leo tunavyoendelea tunaona mambo mengi yanafunuliwa. Hata kama ametendwa na nani, yatafanya nini? Yatafunuliwa. Nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisema, jamani, nchi kwani watu wanatekwa tekwa sana? Afu akainuka Rais Samia akasema, watumishi wa Mungu msituingilie, fanyeni makazi zenu huko makanisani na misikitini. Niliposikia sauti ile ya Rais Samia nikasema, sasa Rais Samia ana shida atakayoiona ambayo atalia kilio. Mungu azimishwi. Ukizimisha sauti ya watumishi wa Mungu, umemfukuza Mungu. Unataka mawe yainuke kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukizima sauti ya Mungu unataka mawe yaongee. Ukiona Mungu amemwagiza mtumishi wake ukamkataa, atamwagiza mlevi. Atakuja na maneno ya kilevi, aseme na mlevi mwenzake, utayaelewa maana na wewe ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe na tahadhari pia ya kujua maneno ya Mungu yanatimia, ni ya kweli. Tusije tukafanya kitu ambacho hata nchi sasa naiona inafanya. Tujihadhari na mambo hayo. Usifute, usipuuze mtu anayekuja kukwambia Mungu amesema. Pima sauti. Biblia inasema hivi, zipimeni hizo roho. Sauti inapimwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna uhuru. Ukiona sauti inakung'ang'ania, mwambie Mungu, Yesu umeshaniambia, tulia sasa. Si umesema tuzipime hizi roho, tulia na kupima. Mungu hakulazimishi, unakaa muda unachunguza hiyo sauti ni ya Mungu. Mungu amelizia kabisa kupima sauti kama ni yake. Lakini usifute.
Kama watumishi wa Mungu wasipoingilia serikali, maana yake serikali hiyo Mungu ameikataa. Na Mungu akiikataa serikali, utajuaje? Watumishi wa Mungu wananyamaza kimya. Unajiona uko na amani, kumbe uharibifu unakupata kwa ghafla, kama vile mwivi aingiavyo ndani ya nyumba. Hata wewe, mwambie jirani, hata wewe. Ukiona watumishi wa Mungu wameacha kunyosha nyoshea vidole, umeisha. Umefanya nini? Wewe kuanzia mbinguni ni siklepa mpaka kuzimu, wewe ni siklepa. Kwa shetani humfai, kwa Mungu humfai. Mungu anasema mtu akimpenda mtu humrudi, humkemea, humuonya, humfundisha. Unachelewa ibada, watumishi wa Mungu wanakuangalia tu kimya. Watu wanafunga, wewe unakula, hakuna ujumbe unaokuja kukwambia, watu kimya. Kila unachokifanya kimya, kila unachokitenda kimya. Unajua ha. Bwana Yesu asifiwe. Ukimya huu ni ishara kwamba Mungu ameniacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwetu tu, popote utakapoona Mungu amenyamaza kimya, Mungu amefanya nini? Mungu amefanya nini? Hao watumishi wake hawatumi tena kuonya. Ukisikia nchi jamani itubu, nchi itubu, si nchi, si fulani, si mkuu wa majeshi, si nani. Unaona watumishi wa Mungu mara Mwanza, mara Singida, mara nini, ujue Mungu bado anaipenda. Kama kuna nchi itampenda Mungu. Kwanza ukiona watumishi wa Mungu wanaisakama serikali, furahia. Fanya nini? Sema serikali yangu Mungu anaipenda. Mungu kama akipendi kitu huwa akifuatilii tena, anakaa kimya. Mungu kama amekikataa kitu huwa akifuatilii tena, anakaa kimya. Ukiona kimya, ujue Mungu ameacha. Amekuacha. Mungu amekuacha. Utaona tu unakula, unashiba, unanenepa, unavaa nguo. Hamna shida, kimya. Tena mimi nasema, mimi nikimkosea Mungu hata kwa magonjwa niko tayari anipige. Kama itakuwa ndo njia pekee ya kunirudisha, anipige. Kuliko akae kimya, namkosea kimya, namuacha kimya, mimi analetea tu mahela, naota kitambi, najenga majumba. Nataka nikwambie Mungu akikuacha akufuatilii tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunasema ni ya ukweli, maana yake inatimia. Akiyasema maneno nabii, angalia Kumbukumbu la Torati 18:22. Nabii akisema maneno yasipotimia, tambua ameyasema kwa nafsi yake. Lakini kama ametumwa na Mungu, sharti hayo maneno yatatimizwa. Kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, sauti ya Mungu inarudia tena na tena na tena na tena. Inarudia tena. Mungu akisema na wewe usipoelewa atarudia tena kusema. Ukiona Mungu anasema mara moja tu, kwa mfano asubuhi anakuambia chukua hii pesa kampe fulani ana uhitaji. Sawa pendo? Unasema Mungu ameniambia nikampe fulani pesa ana uhitaji. Baada ya hapo kimya. Baada ya hapo kimya. Hairudi tena wala kesho yake wala kesho kutwa, achana nayo. Kama Mungu anasema zijaribuni hizo roho, unaijaribu saa ngapi? Kama ikisema mara moja unatii, utaijaribu saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaijuaje hii ni sauti ya Mungu? Akisema na wewe, kipindi unaendelea kufanya maandalizi, anasema tena. Mwambie jirani, anasema tena. Anasema tena. Anasema tena. Na ndio maana kuna mtu anatembea na wito miaka mitatu, miaka Mungu anamwambia acha biashara nitumikie, na kule kwenye nitumikia lima na kufuga. Wewe lima, fuga, nitumikie. Acha hizi biashara zinakupotezea muda. Una mtu anasema a.
Mwaka wa kwanza sauti ya Mungu inaendelea, mwaka wa pili, hata wakati mwingine wengine hata miaka 8, miaka 7, Mungu bado anamfuatilia, anataka hiari yake. Mpaka anaanza kublock baadhi ya mambo kidogo kidogo, anaanza kuona ugumu. Mungu anazidi kumuonyesha kwamba ni mimi nakuita. Lakini Mungu alimwambia nataka uwe mchungaji. Baada ya hapo kimya, hairudi tena ile sauti. Hapana, achana nayo. Sauti ya Mungu inajirudia tena. Ayubu 33 mstari wa 14 tunaona jinsi sauti ya Mungu inavyojirudia tena. Ayubu sura ya 33 mstari wa 14.